Sasa stori yenyewe inasema Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu ametangaza kulinunua kwa shilingi milioni 5 kila goli litakalofungwa na Simba au Yanga katika michezo yao itakayochezwa wikendi hii, wakiwakilisha Tanzania kwenye michuano ya shirikisho kwa Yanga na klabu bingwa Afrika kwa Simba. Taarifa hiyo imetolewa na msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa leo Dar es Salaam kwenye semina ya wahariri iliyoandaliwa na shirika la reli Tanzania ni TRC, ambapo Msigwa amenukuliwa akisema Rais Samia amenituma niseme kila goli litakalofungwa na Yanga au Simba ametangaza kulinunua kwa shilingi milioni 5. Anasema nukuu, kazi kwenu wachezaji, ukifunga magoli mawili una shilingi milioni 10. Lengo lake pamoja na kufunga magoli timu zetu lazima zishinde kwenye michuano hii. Nikumbushe tu Simba ni wawakilishi wa Tanzania katika michuano ya Klabu Bingwa Afrika na watacheza dhidi ya Raja Casablanca ya Morocco Jumamosi hii uwanja wa Mkapa. Wanahitaji ushindi ili kujiweka pazuri katika kundi, wakati Yanga wao wenyewe wanacheza Jumapili kwa Mkapa dhidi ya TP Mazembe ya Congo DRC pale katika michuano ya Kombe la Shirikisho Afrika. Wote wanahitaji ushindi ili kumaliza nafasi mbili za juu na baadaye kukata tiketi ya robo fainali. Bwana, hiyo ndio taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuelekea kwenye michezo hiyo. Hii ni moja kati ya hamasa kubwa sana ambayo kiukweli ni moja kati ya kitu ambacho binafsi nimekipenda. Unajua Tanzania pia tunapokuwa tunashinda hata viwango vya soka vinapanda, lakini pia pato la nchi, zile timu zinavyokuja huku wanapotazama baadhi ya vivutio vya nchi, basi hata utalii unaongezeka na pato linaongezeka. Tumeona hata Raja Casablanca wao wenyewe wamesema katika program yao ama katika project yao ambao wanakuja huku Tanzania kucheza mchezo huu wa Simba, wamesema wana program yao ambayo wameita Coming for Serengeti. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo pia unaona vinaongeza pato la